Kwa hiyo kitendo cha kuja watu wa makabila mbalimbali hapa sasa hivi Masasi, tunaweza kusema dini hizi kuu mbili, dini ya Kiislamu na dini ya Kikristo, zote ziko kama vile 50 kwa 50. Hakuna yenye uwezo kutamba sasa hivi Masasi kwamba ndio wao ni wengi, na hii inachangia na kuonekana kwa kujengwa misikiti mingi hapa Masasi kuliko ilivyokuwa zamani. Kulikuwa misikiti michache kuliko makanisa, lakini sasa hivi mji wa Masasi kila upande una misikiti, japokuwa hiyo misikiti si ya madhehebu ya Jumuiya ya Ahmadiyya, lakini kama Uislamu, maana yake ni kwamba Waislamu ni wengi sasa hivi kuliko ilivyokuwa zamani, ambapo msikiti ilikuwa ni mmoja tu, msikiti wa eneo la Mkuti maduka makubwa, ukiwa na makanisa yanayozidi mawili matatu. Lakini sasa hivi kila mtaa kuna misikiti, kuna msikiti ya taasisi zingine za Kiislamu, wapo Ansari Sunna, wapo Sunni wal Jamaa, na hiyo inadhihirisha ukweli huu kwamba zinapotokea sherehe za kidini kama sikukuu za Idi zinaonyesha kabisa sura ya kuonyesha kwamba Waislamu wamekuwa ni wengi, na hata wafanyabiashara wanaona ni bora kufanya biashara zao karibu na sikukuu za Waislamu kuliko hata za Wakristo. Hiyo inaenda hata kwenye bucha, mabucha nyama zinakwisha na watu wanachinja ng'ombe wengi sikukuu za Kiislamu kuliko sikukuu za Kikristo. Hiyo ni kuonyesha kwamba Waislamu Masasi sasa ni wengi, wakati ambapo sikukuu za Kikristo wanaweza kuchinjwa ng'ombe sita au watano, sikukuu za Kiislamu ng'ombe wanafika hata ng'ombe 20. Kwa hiyo Masasi sasa hivi kama ingekuwa kuna mazingira ya kuchukua sensa, ninaweza kusema Waislamu wana wapiku wa Kristo kwa kiasi fulani sasa hivi, hata kama tungekuwa pengine 55 kwa 45, 55 ikawa ni Waislamu, inaweza kuwa ni Waislamu, 45 ikawa ni Wakristo. Hayo ndio mazingira ya mji wa Masasi, na ukiongezeka na jambo lingine, uwepo wa vyuo vingi, vyuo vya serikali ambavyo vinakusanya navyo wanafunzi kutoka sehemu mbalimbali ya nchi. Kwa hiyo vyuo hivyo na kuwa makao makuu ya halmashauri ya mji bado inasababisha uwepo wa Waislamu kuendelea kuongezeka kuliko ilivyokuwa miaka ya zamani. Kwa machache niliyozungumza kwa ufahamu wangu wa historia ya mji wa Masasi, naona inaweza kukidhi haja ya mtu ambaye anaweza kutaka kufahamu machache kuhusu Masasi, mji wa Masasi ulivyoanza hadi sasa hivi, na ni mji ambao una pilikapilika nyingi za kiserikali na za kijamii. Pamoja na hayo tunajivunia Masasi, tunajivunia Masasi kwamba japokuwa si jambo la kusema tujivunie sana, lakini Masasi imetoa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya tatu, Mheshimiwa Benjamin William Mkapa ni mtu wa hapa Masasi, na tunashukuru katika miaka yake 10 aliongoza Tanzania kwa amani na utulivu na maendeleo yameonekana Masasi na Jamhuri ya Tanzania yote. Kwa hiyo ni kitu ambacho na sisi watu wa Masasi tunajivunia sana kwamba historia ya kitaifa tunaibeba, inatubeba kwa hali fulani kwamba rais wa awamu ya tatu alitokea hapa Masasi. Wanajumuiya Ahmadiyya tunajivunia leo tunapoongea historia ya mji huu wa Masasi kwamba Jumuiya ya Ahmadiyya ina msikiti mkubwa mkubwa sana, mkubwa na unaopendeza, Wa kisasa wa zama hizi, wa karne hii, unaoitwa msikiti ambao tumeita kwa jina Masjidi Khatam Nabiin. Upo eneo la Wapiwapi katika kata ya Napupa. Eneo lenyewe lipo karibu sana na stendi kuu ya mabasi upande wa mashariki wa eneo la kituo kikuu cha mabasi Masasi mjini. Huo msikiti hauna tatizo ya kuweza kuufikia, unaonekana, unasikika. Ibada za jamaa, ibada za faradhi, swala za Ijumaa unasikika kwa spika ambazo zimewekwa, zimefungwa pale msikitini, na panatolewa adhana inayokonga nyoyo za wenye kusikiliza adhana katika Masasi. Adhana ambayo inakonga roho watu wa Masasi, inayotolewa na maalimu wetu Shekhe Maalimu Ashrafu Ndembo. Adhana hiyo ukiisikia unajiuliza na unatamani kila Muislamu kwamba angekuwa anakuja kusali hapo, na naamini itabadilisha imani za watu au mwelekeo wa watu kuifuata Jumuiya Ahmadiyya kwa jinsi ambavyo msikiti unavyopendeza na inaposoma adhana jinsi inavyokonga kwamba hiyo ni adhana hasa ya kumuita mtu kwenye ibada ya kumwabudu muumba wake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa kweli tunashukuru sana Mzee Chewadi kutupa historia ya Masasi, Mkomaindo. Mengi umetuambia tuliokuwa hatuyajui. Basi kwa mengi na machache ambayo umetuambia, ni elimu kubwa na inafurahisha, inasisimua sana. Na kwa maana hiyo, hii sehemu ya kwanza ya maelezo yako yanayohusu historia ya Masasi tunafunga sasa.